حسين للبقيع أتى يحييها، حسين للبقيع أتى يحييها.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya khayra khalqillah, sallallahu alayka ayuha almasmum, sallallahu alayka wa ala awladika almaqtulin almasmumin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu al-azim fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhina yajidunahu maktuban fi at-tawrat wal-injil. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ma udhiya an-nabiy mithlu ma udhit. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha al-ahibba, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea salam Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake kilichokuwa kitoharifu kitakatifu, tukiwa tunatoa mkono wa rambirambi kwa sahibu al-asr wa zaman al-Imam al-Hujjat al-Muntadhar ajala Allahu ta'ala farajahu sharif, na kwa al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam wa Fatimah az-Zahra alayhi salam wal Hasanain alayhim assalam, tukisema adhama Allahu ujurakum bimasabi abikum ar-rasul al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa ni usiku wa tarehe 28 ya mwezi wa Safar na saba kabisa na siku aliyofariki Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutokana na mambo yaliyopita katika historia tuliyasoma, tuliyasikia na tuliyafuatilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an yeye ndo anaielezea shakhsia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la kwanza kabisa, kama sote au Waislamu wote walikuwa wakimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ameweka sharti. Mapenzi na kumfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala hayatoweza kutimia isipokuwa kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Jambo la kwanza, alladhi yamdahu rasul Allah huwa Allah. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Mwenyezi Mungu amempa imtiaz na cheo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hauwezi kupita kokote kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kinyume na hapo itakuwa ni habaan manthura. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaweka na yeye ya Kwamba huwezi kufika kwa Bwana Mtume isipokuwa kupitia kwa Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha, hadith mutawatir, hakuna anayepinga katika Waislamu wote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwezi kufika kwake isipokuwa kupitia kwa Bwana Mtume, na Bwana Mtume anasema huwezi kufika kwa Bwana Mtume isipokuwa kupitia kwa Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo hii ni silsila ambaye mwanzo tu wa kupewa Bwana Mtume utume, kuitangaza at-tauhid, kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile aliweza kujitangaza kwamba yeye ni mtume, na hakuacha wilaya, alimtangaza Ali kuwa ni wasi mwanzo wa Uislamu tu, na haikuwa kinyume yao. Ndipo katika da'watu sirriya aliweza kuwatangazia wa andhir ashirataka alaqrabin, pale alipowaita Banu Hashim na kuambia kuhusiana na Uislamu na kwamba yeye ni mtume. Mwisho, man yuwaziruni fi hadha al-amr, kwamba nani atakuwa waziri wangu, waziri wa khalifati min ba'di. Pale mara ya kwanza alimtangaza Ali ibn Abi Talib, lakini vyote hivyo vilienda sambamba, havikuweza kuachana. Wako waliokubali tauhid, ukasema Allah ni mmoja, hana mshirika, hakuzaa, hakuzaliwa, hafanani na kitu chochote, ukawa na tauhid kama hiyo, lakini pasipo kumkubali Bwana Mtume tauhidi yako haijakamilika, yani hauna tauhidi. Ni kama vile mtu akakubali baadhi ya mitume na akapinga baadhi ya mitume, mtu huyo sio Muislamu. Vile vile atakavyotamka shahada ya kwamba la ilaha illa Allah kama walivyokuwa baadhi yao, alafu wakakataa kutamka Muhammadur Rasulullah isipokuwa kwa nguvu, kama historia inavyosema. Na wa kwanza kukataa ilikuwa ni Abu Jahal na Abu Lahab, vile vile na Abu Bakar. Kutamka Muhammadu Rasulullah ilikuwa ni ngumu kwake, lakini aliweza kunong'onezwa ili kukubali kutamka shahada ya pili, lakini kwa maslahi ambayo baadaye walikuwa wameweka mikakati, na ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo shahada na kumtangaza Bwana Mtume ni kitu, ni jukumu la watu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea cheo cha Bwana Mtume kwamba ni Habibullah, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, yani umfate Bwana Mtume katika kila kitu. Mungu amemwachia, yani fawwadha al-umura ilayhi, kwamba atakachosema Bwana Mtume ndicho unatakiwa kukifanya, kama aya nyingine anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma atakumur rasul fakhudhu. Ma ni nakra, yani ma, yani kullu shay biduni istithna, kila kitu atakachokuambieni Bwana Mtume fakhudhu ni fi'lul amr, ni lazima mfate, muyafate hayo anayosema Bwana Mtume. Kwa hiyo tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameachia mambo kwa Bwana Mtume. Sheria ya Kiislamu ndiyo sisi hatupokei wahi, hatuwezi kuwa na irtibat moja kwa moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mwenyezi Mungu akamtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akamwachia kila kitu. Yeye ndo aliyomfundisha, amemfundisha miaka 40 akimtumia malaika ili waweze kumfundisha na kumwongeza katika makarim al-akhlaq. Kwa hiyo hakosei, hafanyi chochote. Mwenyezi Mungu akasema hivyo kwa sababu gani nimemwachia? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Hivi ni vyeo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa bwana mtume ili sisi tuone umuhimu wake na jinsi gani tunatakiwa tuamiliane naye. Kwa hiyo jambo la kwanza ni Habibullah, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni ma atakumur rasul fakhudhuhu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo hivi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwarifisha bwana mtume katika Qur'an. Mwisho akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Huu mukaddima ni muhimu sana katika baadaye tutakapomalizia kuonyesha ni jinsi gani watu waliamiliana na bwana mtume, waliishi naye vipi. Lakini tukiwa katika mnasaba wa wafati wa Rasulillah, lazima tupate mafunzo kutoka katika madrasati Rasul, lakini tutapata mafunzo hayo kupitia kwa lisani riwaya za Ahli Sunna wal Jamaa. Riwaya hii wanaipokea wakisema ni al-Imam al-Hasan alimuuliza baba yake al-Imam Ali ibn Abi Talib, lakini katika riwaya za Ahlul Bait alayhim salam riwaya ni hiyo hiyo, haina tofauti walau ya nukta. Inasema ni al-Imam al-Husayn alayhi salam alimuuliza baba yake. Wote ni sayyida shababi ahli al-janna. Al-Imam al-Husayn alayhi salam siku moja aliingia kwa baba yake Al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam, akamwambia. Riwaya hii katika vitabu vya Ahlul Bait inapatikana katika kitabu cha Bihar al-Anwar juzuu ya 15 safha nimesahau. Anamuuliza, riwaya ni ndefu, lakini anamuuliza, anamwambia ya abata akhbirni an madkhalihi wa makhrajihi wa majlisihi. Tunafahamu ya kwamba al-Imam al-Husaini alayhi salam aliishi muda mchache sana na babu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, miaka 5 akiwa bado ni mtoto. Lakini al-Imam Ali alayhi salam aliishi naye miaka mingi zaidi ya miaka 30 alikaa na Bwana Mtume na alileleka katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Walikuwa wawili tu, ndio mtu wa kwanza kusilimu akifuatiwa na Bibi Khadija alayhi salam. Kwa hiyo alikuwa akimfahamu Bwana Mtume vizuri. Ndipo al-Imam al-Hussein alayhi salam akamwambia, akhbirni an madkhalihi wa makhrajihi wa majlisihi, ewe baba yangu niambie kuhusiana na Bwana Mtume ni jinsi gani alivyokuwa akiishi ndani kwake. An madkhalihi, ndani kwake alikuwa namna gani? Wa an makhrajihi, na nje alipokuwa akiishi na watu wengine. Wa an majlisihi, na pindi alipokuwa akikaa na watu. Al-Imam Ali alayhi salam akamwangalia mwanawe akamwambia, unataka nikueleze? Akamwambia ndiyo, nilivyokuuliza. Akamwambia, kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala baytahu jazzaa baytahu thalatha ajza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anapoingia nyumbani kwake aligawa maisha ndani kwake katika vipengele vitatu: juz'un lillah wa juz'un li ahli wa juz'un li nafsi. Kipengele cha kwanza Alikiweka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, juz'un lillah. Kipengele cha kwanza ilikuwa yeye akishughulika na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo tunapokea riwaya nyingi kwa wafuasi wote wa Uislamu wakisema ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama anavyosema al-Imam Sadiq alayhi salam, ilikuwa akisimama kuswali hatta tawarrama qadamahu, mpaka miguu yake inavimba. Ummu Salama anamuuliza, wa anta ya Rasulullah, walaqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah hakuandikii dhambi tokea mwanzo na mwisho, hatakuandikia dhambi. Sasa ni nini unajichosha? Unajichosha kwa kuswali na kuabudu mpaka miguu yako inavimba. Akamwambia, ala akunu abdan shakura, je, nisiwe ni mja mwenye kushukuru? Kupewa ofa hii sio wote wamepewa, je, nisishukuru? Siku nyingine Ummu Salama anamsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisoma dua, na katika dua hiyo alikuwa akisema, akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala usiku wa manane, akifanya munajat, akimnong'oneza Allah subhanahu wa ta'ala. Ummu Salama akawa ameamka, anamsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisema, ewe Mola wangu wa haki, neema ulionipatia mimi usije ukaichukua, usije ukaniondolea. Vile vile akisema, ewe Mola wangu wa haki, na kuomba dhambi ambayo sijaifanya mpaka sasa hivi nisije nikaifanya tena. Sote hatuna dhamana. Sasa hivi tunaweza tukawa tunaswali, huenda hujawahi kunywa pombe, hujawahi kuiba, kuvuta bangi, lakini hatuna dhamana kwamba baadaye tunaweza tusifanye. Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala dhambi ambazo tumezifanya atusamehe, na zile ambazo hatujazifanya basi tusizisogelee tena. Bwana Mtume anafanya munajat, anamnong'oneza Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia, makosa ambayo sijayafanya mpaka sasa hivi, ya Allah, nakuomba unipe taufiki nisiweze kuyafanya tena. Sisi tumeshakosea, basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe kutokana na usiku huu mtakatifu wa shahada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na vile vile akasema, ilahi la takilni ala nafsi tarfata ainin abada, ewe Mola wangu wa haki, usiniachie mimi nikawa yote ninayofanya ni kutokana na nafsi yangu tu, nafsi yangu inapotaka basi nifanye. La, sisi tunasema kwamba Allahumma anta ahli, wewe ndio unafahamu ni lipi linaninufaisha na lipi lina nidhuru. Kwa hiyo lile lenye kunidhuru basi Mwenyezi Mungu niepushie, na lile lenye kuninufaisha basi ya Allah niwafikishe niweze kulifanya. Kwa hiyo tusiachiwe tukawa tunatenda mambo wenyewe. Bwana Mtume akahisi kwamba Ummu Salama anamsikia, akamwambia, ya Ummu Salama, ewe Ummu Salama, umesikia niliyokuwa nikiyasema? Akamwambia ndiyo ya Rasul. Akamwambia, ni nini unachotaka kusema? Akamwambia, nataka nikuulize kitu. Akamwambia, kwa nini unaomba la takilni ala nafsi tarafata ainin abada, usiniachie kufanya mambo kwa nafsi yangu mwenyewe. Siku zote unaomba uwe na Allah, hata wewe unakuwa hivyo. Akasema ndiyo, baadhi ya wakati Allah ananikhairisha kitu kufanya.
Ndicho akamwambia, hujamuona ndugu yangu Yunus? Qul li ahli. Hapa alioa ambaye hajaoa, mtoto mkubwa. Wa juz'un li ahli, na wakati mwingine ulikuwa ni kwa ajili ya familia yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na watoto, alikuwa anatakiwa awafundishe, alikuwa na watoto wengi kama anavyosema Sayyid Taqi al-Mudarris na vile vile Al-Allama Al-Sheikh Abbas Al-Qummi akisema kwamba wale watoto wote Ruqayya, Ummu Kulthum na Zainab walikuwa ni banati Rasulillah, ambapo kama mashuhuri wanavyosema. Kwa hiyo hata akiwa ni Rabiba basi ilitakiwa awafundishe. Alikuwa na wake, inatakiwa akae nao. Juz'un li ahli, sio mtu anafika nyumbani hajui watoto wake leo wamesoma nini. Je, wamesoma Qur'an? Je, wamesali? Je, wamesoma dua atawassul, dua kumail katika masiku yake? Je, wamefanya jambo la kheri lolote? Wamefundishwa kitu? Mke wake, mama yake, dada zake, je, amewapa kitu kipya katika familia? Amekaa akizungumza nao. Katika riwaya Bwana Mtume alikuwa akiingia kwa wake zake, anawaambia kallimini washghalini, njoo tuzungumze na nishughulishe, nipe kazi. Alikuwa akifanya baadhi ya kazi za nyumbani, sio kwamba anaingia nyumbani amechoka, nimechoka, anakula ni kulala. Baba yuko sebuleni hazungumzi na baba yake, mama yuko pale amewekewa chakula khalas. La, juz'un li ahli. Wakati tuupange kwa ajili ya familia, sio kutoka kuzunguka mpaka usiku, haujui chochote kilichofanyika. Kwa hiyo jazaa baitahu thalathata ajza, juz'un lillah wa juz'un li ahli. Ndugu zangu, tufundishe familia zetu, hakuna atakayetufundishia. Usitegemee ustazi siku zote awe ni mwenye kufundisha familia, la. Yule atampa maarifa machache tu, wewe ndio unaweza kuijenga familia yako. Watoto wetu leo wanasoma katika shule tofauti tofauti za kihabi, Allah waangalie kwa jicho lake. Vile vile za kinaswara, wakiimba kwaya na kusifu watu wasiokuwa na maadili, wakisoma katika shule ambazo hazina dini, miziki, ngonjera na vinginevyo. Lakini ni nani ataviondoa hivi? Kule lazima atafundishwa. Akienda madrasa anakutana na watoto ambao kwao hawana maadili. Madrasa ya Kiislamu, ustadhi atamfundisha tu Qur'an, lakini hampi maadili. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu, ndugu zetu, familia zetu, wazazi wetu, tuwafundishe dini, hususan tuwafundishe masala ya Ahlul Bait na aqaid, ili baadaye tusije tukawa tumeingia katika hasara. Qu anfusakum wa ahlikum nar waquduha an-nasu wal hijara. Wewe utaulizwa kuhusiana na baba yako, mama yako, watoto wako na mke wako na familia yako kwa ujumla. Kwa hiyo eka wakati kwa ajili ya familia, usiache. Wa juz'un linafsi, atafaruj, kutembea, kurelax, kufurahi. Umepewa fursa, usijinyime ukawa kaibu kila saa una huzuni. La, furahika katika mambo ya kheri, unatembea, unaangalia atharullah pembezoni, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Tutembee tuangalie ajaibullah, tuzungumze siru fil ardh. Kwa hiyo tafrih Na kufanya utalii ni kitu kimeachiliwa katika Uislamu. Safiru fa inna fil asfar khamsu fawaid, safirini kuna faida nyingi tano. Bwana Mtume anazisema ukisafiri una relax. Kwa hiyo ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunajifunza kwake, sitozungumzia an makhrajihi wa an majlisihi, lakini kutokana na hivi anavyomuarifisha Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ni lazima tumfuate Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Katika mwisho mwisho wa maisha yake aliweza kuagiza jeshi liende Ordon, Jordan, kwa ajili ya kupigana katika Maarakatul Mu'ta. Ilikuwa vita na Roma, daula ya Roma, Arumu Sharqi, enzi hizo ilikuwa ni Uturuki. Arumu Sharqi wa Rumu Algharbi ndio Italia. Arumu Algharbi ni Italia ambaye sasa hivi imekuwa maarufu kama vile Roma, lakini makazi makubwa ya Roma ilikuwa ni Uturuki. Waliweza kutawala, walikuwa na empire kubwa sana. Kwa hiyo waliweza kupigana vita mara mbili na Waislamu. Ghulibat ar-Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Hii kushinda kwao mara ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala alibashiria. Mara ya kwanza Roma walipigwa vibaya sana na Waislamu mpaka kuona ardhi imekuwa ndogo. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, na baadaye watakuja kushinda. Lakini sababu ya kushinda ni nani? Ilikuwa ni mzee Abubakar, Umar na wafuasi wake. Pindi walipotumwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hali ya kuwa walikuwa wakifahamu ya kwamba Bwana Mtume hatoishi sana kutokana na khitwa walikuwa wakiiweka katika kitabu. Ibn Qutayba ana kitabu cha tarikh kinaitwaje? Al-Imama wa Siyasa. Tusome Al-Imama wa Siyasa. Ibn Qutayba anaandika ya kwamba Abubakar na Umar walikuwa wakifahamu ya kwamba Bwana Mtume atafariki, ndipo maana waliacha kutii amri ya Bwana Mtume. Walifahamu vipi? Sumu aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam walihesabiwa kwamba inakaa katika mwili siku ngapi na mpaka mtu atafariki. Kwa hiyo walikuwa wanajua tarehe na siku ambaye atafariki Bwana Mtume kutokana na sumu aliyopewa. Kwa hiyo alipewa sumu, wengine wakasema alipewa na Yahudi, Myahudi. Ndio tunaweza tukasema sumu hiyo ni ya Myahudi, lakini ni nani aliyotumia kumpatia? Ibn Qutayba anaonyesha, lakini haonyeshi bishakli mubashara kwamba ni nani alimpatia, lakini anasema sumu ile, yule Yahudi alikuwa ni rafiki ya Aisha na Hafsa. Ilikuwa Aisha na Hafsa wakitaraddad katika nyumba yule Yahudi. Anasema yuhtamal an yakuna qad summa biaidihima, inawezekana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam amepewa sumu kupitia kwa mikono ya Hafsa na Aisha, kutokana wao ndo walikuwa marafiki, na ndipo lakini yote hayo yalipangwa. Ndipo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliposema jahizu jaisha Usama la'ana Allahu man takhallafa an jaishi Usama, wale wajamaa walijua Bwana Mtume hana siku nyingi, hatuwezi kwenda kwa sababu wameshahesabiwa siku zile kwamba sumu hiyo mtu akipewa ataishi ni mwezi mmoja au miezi miwili au siku kadhaa. Kwa hiyo walikuwa wakihesabu, yatarabasuna bi dawa, walikuwa wakisubiria tu ni siku gani inatokea, walikuwa wakisubiria. Na ukiona hivi ndivyo utakavyoona ya kwamba Akizungumzia yaumul khamis katika vitabu vya Ahli Sunna, yaumul khamis, raziyatul khamis, msiba wa siku ya Alkhamis, ambapo Bwana Mtume anazimia anaamka, anazimia anaamka. Yote hayo wajamaa walikuwa wakifahamu. Osama anarudi anamwambia Bwana Mtume, wajamaa wamekataa kwenda. Muarikhuna wanasema Abubakar na Umar na wengineo walikuwepo katika jeshi la Osama. Bwana Mtume anawaambia jahizu jeisha Osama, waondoke waende. Mpaka Bwana Mtume anawalaani. Laana ya Bwana Mtume ni dua ala shakhs, ni kumwombea dua mbaya mtu. Kwa hiyo wa kwanza kuwalaani alikuwa ni Bwana Mtume. Walimuuzi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema ya kwamba haikuwa kwa muumini wa kike wala wa kiume atapotoa amri Mwenyezi Mungu na mtume wake, watu wawe na khiari, waseme nifanye au nisifanye. Alhamdulillah, Sheikh Maulid jana alizungumza, lakini tujiulize, je, kwa nini Abubakar na Umar walikataa kwenda? Na wao ndio walikuwa vinara wa kukataa, kutoa tabriri ya kwamba Osama ni kijana mdogo, haifai sisi kuwa chini yao, kwani haijawahi kutokea wao kuwa chini ya kijana mwingine mdogo zaidi. Imetokea mara nyingi. Walikuwa chini ya Ali ibn Abi Talib, walikuwa chini ya Ibn Abbas, walikuwa chini ya mtoto wa Abu Jahl, Abu Jahl au Abu Lahab, taban nimekosea, mtoto wa Abu Lahab mwaka wa 10 katika vita vya Bani Quraidha. Mtoto wa Abu Lahab ambaye alikataa kusilimu katika Fathu Makka, alikimbia na kuhama mji. Bwana Mtume akasema damu yake ni halali, auawe. Kakimbia, anataka kupanda safina kuhamia Misri, lakini safina likapatwa na tufani kali, nimemsahau jina lake. Akaomba, ewe Allah, ukiniokoa katika hili kupitia Muhammad, basi naamini kweli Muhammad ni wa kweli na nitaenda kusilimu. Mtoto yule wa Abu Lahab alikuwa ni kijana miaka 20 au 18. Mwenyezi Mungu akamwokoa. Alipookolewa akajifunika sura yake mpaka Madina. Akafika kwa Bwana Mtume, akaingia msikitini, akajifunua hivi. Bwana Mtume akasema, si nilisema damu yake ni halali, kwa nini mnamchelewesha? Akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia, tulieni, msimuue tena. Huyu aliongoza vita vya Bani Quraidha na hawa jamaa walikuwepo, lakini leo kwa nini wanakataa kwenda? Kwa hiyo ilikuwa ikifahamika ya kwamba ni kwa sababu gani hawakufahamu. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Je, walikuwa hawafahamu ma atakumur rasulu fakhudhuhu? Je, walikuwa hawafahamu in huwa illa wahyun yuha? Walikuwa wakifahamu. Walikuwa hawafahamu Mwenyezi Mungu na mtume wake wakitoa amri hautakiwi na khiari. Katika vita vya Badri, yule kijana aliyopigana na baba yake kwa ajili ya Bwana Mtume hakuweza kurudi. Bwana Mtume akamwambia, ingia, pigana, muue baba yako. Alimuua, hakuwa na khiari. Tukisoma wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam, yule Mwafrika mfuasi wa Imam Sadiq alayhi salam anaambiwa ingia katika tanuri, hakuuliza, moto umewaka, akavua viatu na kuingia kukaa katika moto, hakuungua. Lakini leo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa amri, nyie hamwendi. Afu leo unatuambia kwamba yeye ndio khalifa, alikuwa akisalisha. Alisalisha wapi? Wapi alisalisha?
Rudi na kumtia zaidi machungu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mpaka Bwana Mtume anasema Allahumma shhad annahum qad aghdabuni, ewe Mola wangu wa haki, shuhudia kwamba hawa jamaa wameniudhi. Innal ladhina yu'dhuna Allah war rasul la'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Watakayemuudhi Allah na Bwana Mtume, Bwana Mtume yani ikiwa kwamba kufurahi kwa Bwana Mtume ndio kufurahi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kuchukia kwa Bwana Mtume ndio kuchukia kwa Allah, na kichukia tatia katika moto wa Jahannam. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuangalie habari hizi vizuri. Wakati mauti yanamfikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kabla muda mchache, katika Masjid Nabii, anapokea Ibn Abbas au Abbas ibn Abdul Muttalib, anasema fadakhala al-Hasan wal-Husayn faajlasahuma ala fakhdhayn, waliingia al-Imam al-Hasan wal-Husayn akawaweka katika mapaja yake mawili, akamwangalia al-Imam al-Hasan fabaka, akalia. Fanadhara ila al-Husayn fabaka, akamwangalia al-Imam al-Husayn akalia. Alipomwangalia al-Imam al-Husayn akasema mali wa Yazid. Yazid bado hajazaliwa, lakini alipomwangalia al-Imam al-Husayn, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, Yazid unanitakia nini? Mali wa Yazid. Thumma qabbala al-Hasan ala shafatayhi, kisha akambusu al-Imam al-Hasan katika mdomo wake. Waqabbala al-Husayn ala nahri, kisha akambusu al-Imam al-Husayn katika shingo yake. Fabaka al-Husayn bukaan shadidan, al-Imam al-Husayn akalia sana, akaenda kwa mama yake Fatima Zahra akamwambia, ewe mama yangu, mimi midomo yangu ina nini? Ni michafu. Mbona babu yangu amembusu kaka yangu katika mdomo wake, mimi amenibusu shingoni? Bibi Fatima akatoka kumwelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, akamwambia, mwanangu huyu amekuja analia, kwa nini umembusu Al-Hasan katika mdomo wake na Hussein umembusu katika shingo yake? Akamwambia, nimemuona Yazid akitoa amri ya kuchinjwa shingo ya mwanangu huyu. Jibril amenionyesha picha nzima, ndipo nikasema mali wa Yazid. Yazidi huwa ananitaka nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ndipo anaposema ma udhiya nabii mithla ma udhi au mithlu ma udhi, hakuudhiwa mtume yoyote kama mimi nilivyoudhiwa. Kwa nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliudhiwa kwa familia yake. Mengi aliudhiwa, lakini hususan aliudhiwa katika familia yake. Mitume wengi waliuawa, lakini familia zao ziliweza kukirimiwa. Bibi Fatima anamwambia Bwana Mtume, kwa hiyo atauawa? Anamwambia ndio. Vipi atauawa? Mimi nitamnusuru, mimi si nitakuwepo? Akamwambia la, hautokuwepo, utadhulumiwa vibaya sana. Anamwambia baba yake si atakuwepo? Akamwambia la, Ali atapigwa upanga, hatakuwepo. Kaka yake si atamnusuru? Akamwambia la. Akamwambia atakayebaki ni mmoja tu, ni Bibi Zainab alayhi salam. Zainab ndiye atakayebaki.